Wakizungumza na wanahabari nje ya kiwanda cha sukari cha Nzoia, wakulima hao wakiongozwa na Crisantos Simiyu na Jack Munialo wanadai kuwa wanapitia hali ngumu ya maisha kutokana na kutolipwa fedha zao za muda mrefu licha ya kiwanda hicho kusaga miwa yao na kuuza sukari.
Sisi tumekuja hapa Nzoia Sugar Company kudai pesa yetu tangu mwezi wa 8, tangu mwezi wa 7 mpaka Disemba. Kotutu Managing Director ametudanganya ati alichukua miwa yetu akapeleka kwa government. Hatukuandika mkataba agreement na government ya kwamba miwa akikata kwa shamba apeleke kwa government. Sisi wakulima tumechoka. Hakuna watoto kwenda shule, magonjwa hospitalini. My advice is this. Kama Kotutu hata tulipa pesa, tumeamua tumutoe kwa ofisi.
Nataka niombe management ya Nzoia walipe wakulima pesa yao. Tangu mwaka jana mwezi wa 8 mpaka vile tunaongea hivi, hawa wakulima walileta miwa yao hapa na hawajalipwa pesa yao. Sisi chenye tunaomba, it will not be business as usual kama management ya Nzoia haitalipa pesa. Sisi tukileta miwa hapa tunadai Nzoia miwa, mfanyikazi anadai Nzoia, supplier anadai. Saa hizi kila mtu amehama kwa ofisi, ukiuliza wanasema hawawezi lipa sababu wanauza. Kama mnajua mnauza, tupe pesa yetu ndio tuongee vitu zingine.
Hata hivyo, wakulima hao wametishia kurejea kwenye kiwanda hicho siku ya Alhamisi kutafuta suluhu la malipo yao na kutishia kumtimua afisini mkurugenzi mkuu wa kiwanda hicho.
Tunaenda kuamua siku ya Alhamisi, wakulima wote Bungoma County wa Nzoia wakuje tuwe na mkutano, tutoe viongozi, tuweke management mpya yenye inasaidia wakulima. Tuungane, hakuna tractor ya Nzoia yenye itaenda kwa shamba ya mkulima.
Wakulima wamechoka, kila ukisha hapa Kututu na management yake, next meeting, next meeting. When will be the end of next meeting? Wameshaka miwa yao, wameuza, pesa hakuna. Sasa ambia Kututu, kama Alhamisi wakulima watakuja hapa, kama hawatapata pesa, please Kututu, funga virako, nenda sasa.
Hatujapewa malipo yetu ya Nzoia. Tuko na watoto wako shule, watoto wako nyumbani, wanafungua next week na tunakuja hapa anatoroka. Tunapiga simu ashike na kuambia wewe mahali ulipo MT. Wakulima tuka hapa Nzoia tumejaa sana. Hata ukificha wapi? Alhamisi you will see us. Tunataka pesa yetu. Hatuna maneno na wewe. Kama hautatulipa pesa, itakuwa mwisho ya kukaa hapa Nzoia.
Kama mimi ni diabetes, natakana nitibiwe. Mbali na hayo, sisi Wabukusu wengine hatujawahi lipa mahari kwa mabibi zetu, lazima tulipe. Kwa hivyo mahitaji ni mengi, sio school fees peke yake. Na MD kama hakuna lingine, by Thursday kama huwezi kulipa hawa wakulima, tunakujia kukuondoa kwa ofisi.
Masaibu ya wakulima wa miwa katika kiwanda hiki cha Nzoia yanaendelea kuongezeka huku wakulima hao wakilalamikia kwamba kwa muda mrefu hawajalipwa malimbikizi ya pesa ambazo waliwasilisha miwa yao katika kiwanda hiki. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka katika kiwanda cha sukari cha Nzoia, jina langu ni Wilson Muyanzi.